Familia ya Betty, waheshimiwa na wasanii pamoja na all fans wa Betty. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bishop, zile kazi zote umenipatia nimezikata by nikaacha kakota tu na wacha nikatumie hii. Kwanza niseme nawashukuru sana wote ambao mlisimama na sisi. Tukianzia na wewe Bishop, umesimama nasi kwa mambo mengi sana. Hapa ambapo tumekaa kanisa la CFF tulikuja tukakuuliza ni wapi tunaweza pata hema ambao itajaa watu wafike 10,000. Kwa bahati nzuri na kwa neema ya Mungu ukatuambia iko na ni ya kanisa. Tupigie Bishop makofi. Na ndivyo tumekaa vizuri vile uko umekuwa nyumbani kwa Tash, umekuwa kwa mikutano yetu na tunasema asante. Mheshimiwa Wamumbi na Wamuratha na Betty Sabina, Mheshimiwa Moses Kuria, mumesimama na sisi sana. Mungu awabariki sana. Wamumbi na Betty mumekuwa nyumbani kwa Tash kila siku na hamchoki. Wamuratha amekuwa akiruka hapa kwetu anakuja kwenu na ametusaidia sana. Yeye ni kama wa komiti ya Bruce Spring na ni kama wa komiti ya nyumbani. Mheshimiwa Moses Kuria amekuwa nasi tangu tulipoanza na amesimama na sisi komiti ya Bruce Springs kila wakati, na hata jana tulimalizia pamoja na yeye. Asante sana. Familia ya Betty, asante kwa ushirikiano. Tumeshukuru sana kwa vile mmecooperate na hakuna mahali ambapo mmetuangusha. Niseme hivi nikimalizia, mzee akajenga nyumba. Alipojenga nyumba akaita katoto kake akaonyeshe nyumba. Katoto kakamuuliza, "Mbona umejenga nyumba kubwa namna hii?" Mzee akamjibu, "Pesa ni yangu na ninaweza fanya taka vile nataka, naweza taka naye." Wakarudi nyumbani akanunulia mtoto dori. Akwenda nje akapata dori imetoanishwa kichwa, imetoanishwa miguu. Akamuuliza mtoto, "Mbona ukatoanisha dori?" Mtoto akamjibu, "Dori ni yangu, naweza fanya vile nataka naye." Sasa legacy ya Betty ni yetu familia, ni yetu wasanii, ni yetu mafans wake, ni yetu content creators. Tunaweza fanya taka vile tunafanya naye, lakini tuna jukumu ya kukaa na legacy ya Betty na dignity. Let us protect dignity ya Betty, sisi wote kama stakeholders ambao tunahusika na Betty. Mimi sitaki kukalia sana, lakini niwakumbushe wasanii, ni nyinyi mtatoa mwili wa Betty nje, muikabidhi kwa familia, na dakika moja yangu nimeidonate na nimeruhusiwa na Bishop ni donate kwa Muthoni wa Kirumba. Karibu sana Muthoni. Karibu sana. Umesema niko sawa? Asante sana. Mashabiki wamesema ni kama hawakutosheka, lakini ni sawa. Bishop, wacha nimalizie hapo kwa sababu muda wako ni mchache. Nimekumbushwa kitu kingine na Mheshimiwa Wamumbi, pale tunaenda Mugumo, ni familia peke yake inaenda. Hapa tumepikiwa chakula, tutaachwa hapa tukikula, na pia kuna wasanii watakuwa wanaendelea na tribute za Betty. Kwa hivyo tukae tu hapa, wale wanaenda pale ni watu kama 50 peke yao ndio tu wanaweza toshea. Asante my bishop.
Asante. Na nafikiria ninaweza nikakosea kiasi tukiwa tumetulia hivyo. Waheshimiwa hawa wengi ni marafiki za